Namzungumzia Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022 kama sikosei. Mambo vipi?
Poa.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Hongera.
Asante sana.
Kikubwa ambacho kimesababisha wewe useme leo naenda kuapia kwenye tukio kubwa kabisa la UWT ni kwa sababu Jokate Mwegelo, inawezekana kama ni role model wako kwa sababu naye alishawahi kushiriki, au wewe mwenyewe tu umeamua sasa hivi unaingia kwenye UWT?
Mimi niko hapa kwa ajili ya vitu viwili. Kwanza kabisa ni kumsupport dada yangu Jokate Urban Mwegelo ambaye pia kama mnajua alikuwa ni Miss Tanzania mshindi wa pili mwaka 2006. Tangu mwaka 2007 mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia mambo ya urembo. Na hata kwenye interview zangu nyingi nilikuwa nasema tangu na miaka 8 nafuatilia sana mambo ya urembo, na Jokate ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanani-inspire tangu mara ya kwanza namfahamu. Ni mtu ambaye ametuonyesha vijana tunaweza, hata sisi wasichana wadogo tunaweza. Kwa hiyo kwa sababu ni inspiration yangu na yeye mwenyewe ni supporter mkubwa sana kwangu, kwa hiyo ndo maana niko hapa leo. Hiyo ni sababu moja, lakini pili, kama unajua kauli mbiu ya Miss Tanzania ni urembo ni heshima. Na saa hizi tunajengwa kuwa ni wasichana ambao tunaweza kuchukua madaraka na kuwa viongozi. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, sijaingia rasmi kwenye chama kwa sababu bado na majukumu ya Miss Tanzania, lakini ninavyoenda Miss World nikirudi mimi ni kiongozi ninayekuja.
Umewezaje ku maintain your situation usiingie kwenye maskendo na nini na nini?
Nahisi kwanza kabisa ni kujua unataka nini baada ya Miss Tanzania. Ukishajua kwamba nashiriki, hii ni njia, sio kwamba ni kazi ya maisha, unajua tayari unataka kufanya nini ili umaintain ile image yako kwa kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa shukrani nisiposema kwamba organization ya Miss Tanzania imenilea vizuri. Nilikuwa nikikosea huku nje ya mwezi mkaona, kwa sababu tayari kamati inaniita, inanirekebisha, inaniambia Halima fanya hivi, fanya hivi, ukae kwenye njia sahihi. Kwa hiyo naishukuru sana kamati nzima na watu waliokuwa karibu yangu kwa mwaka mzima hadi sasa hivi.
Umeshachukua kadi ya UWT?
Ndiyo, nimepewa kadi rasmi leo.
Acha basi. Kwenye speech yako niliona nasema kwamba utaenda kushiriki kwanza Miss World, ukirudi utaingia rasmi UWT. Kwa nini uliweka ratiba kwamba lazima uende kwanza kule wakati leo upo kwenye tukio kubwa kama hili?
Leo mimi ni Miss Tanzania ambaye naenda kuwakilisha, bado nina jukumu la taifa. Kwa hiyo siwezi nikajiingiza directly sana kwenye chama, bado nina jukumu langu ambalo natakiwa nilimalize kwanza la kuiwakilisha Tanzania, alafu nitarudi kuwakilisha wanawake wa Tanzania. Ndio.
Wakati una Jokate anakutafuta uwe mwenyewe unamtafuta kwamba sasa inabidi ushiriki ili tukio la leo, kitu gani ambacho ulikifeel?
Nilishukuru kwa sababu yeye mpaka kunifuata mimi ina maana alinialika yeye, mpaka kunialika ina maana anathamini uwepo wangu mimi kwenye tasnia, kwenye semi finali ya Miss World ambao ni wasichana 40. Baada ya kufika 40 tutachujwa tena mpaka 12 mpaka 6, alafu ndo mshindi atapatikana.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Kuombe kila la heri.
Msisahau kunipigia kura kutumia Mobstar app, register your account kutumia email na password. Ukisha register, follow Miss Tanzania 2022, like all my pictures kila siku. Asanteni.
All the best.
Thank you.